Shangaa Mwakilembe kwamba hivi ni vita gani watu hawapumziki. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mambo bado ni magumu, bado mambo yamembana Zelensky, na amekiri kwamba yeye peke yake hawezi.
Mhm.
Umeona?
Eh.
Kama misaada pia haitoshi.
Eh.
Umeona? Kwa sababu amesema kama tunataka tuanzishe vurugu, tuanzishe vurumai ya kuvamia Urusi, na kuitakata ili kuyakomboa majimbo yote.
Mm.
Amesema kwamba hizi silaha zote ambazo mmetupa kwa kweli hizi silaha haziwezi kufua dafu. Labda ni kauli ya kisiasa, labda ni kauli ya kipropaganda, lakini pia wakati mwingine kauli kama hizo anaongea ili apewe misaada, anaongea ili wazungu wajali zaidi, ili wazungu waamini bado, kumbe anawamaliza na wao.
Mhm. Aha.
Umeona? Kwa sababu utapeleka misaada mwaka mzima tangu mwaka jana.
Ah.
Itafika sehemu wataishiwa na wao, watapeleka nini?
Mhm. Ndio.
Umeona? Watapeleka nini?
Ndio.
Sababu Umoja wa Ulaya, Mwakilembe, asilimia kubwa ya silaha zao wapi?
Mm.
Wananunua Marekani. 45% ya silaha zote kutoka Umoja wa Ulaya wanunua Marekani.
Yeah.
Si umeelewa? Sasa wao wenyewe viwanda hawana, wanavyo, lakini madini wanayo, uchumi wanayo, teknolojia ya silaha hatari hatari wanazo.
Mm. Mm.
Umeona? Bwana, mifumo ya Uingereza, mifumo ya midosho, ni mifumo tu ya kuchora, mifumo imelipuliwa.
Mhm.
Kwa sababu na Marekani pia vile vile mifumo ya zamani unapeka sasa hivi. Urusi na mifumo ya mipya, mifumo ya kisasa, makombora mapya ya kisasa, makombora ambayo yana uwezo wa kusambaratisha mifumo yote ya ulinzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe bado Zelensky bado ana changamoto.
Mm.
Ana changamoto nyingi sana Zelensky, na sijajua mimi Mwakilembe Zelensky atafanyaje.
Mm. Mm.
Sijajua sababu ukiangalia kwa jinsi hali inavyoenda, ndio ajitumua huku na kule, lakini tukiangalia katika uhalisia hatuoni sehemu wote, hatuoni matumaini.
Mm.
Ndio anajaribu, sio kumpuza sana sababu ameshapewa silaha, kwa anajaribu na yeye, lakini bado yeye mwenyewe anakiri kwenye kwamba hapana, ndugu zangu, nisiwadanganye, mficha uchi wa au huwa azali.
Mm.
Kwa hiyo silaha mlizonipa ndugu zangu hazinitoshi, anaomba apewe silaha zingine.
Mhm. Mm.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, vipi huko mliko, hali ikoje?
Mm. Bwana, huku Msoga sisi tuko tunaendelea vizuri,
Ndiyo.
huku ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Kama kule kwake Bukoba Katoro ni amani amani, basi hapa hapa pia Msoga hapa ni amani amani pia.
Sasa basi huku heri si heri, buheri si buheri, huku tuliko kidogo mambo bado.
Eh. Mm. Ndio.
Na ndugu yangu Mwakilembe, Waswahili wanasema kwamba asiyesikia la mkuu basi siku zote huvunjika guu, asiyesikia la mkuu. Lakini Waswahili hawa hawa watuambia pia kwamba katika maisha majuto ni mjukuu.
Mm. Mhm.
Majuto ni mjukuu Mwakilembe haimaanishi kwamba labda inakuwaje, hapana. Kwa maana kwamba majuto ni mjukuu, kwamba mambo anayoyafanya Zelensky, mambo anayofanya Zelensky leo hii ya kwamba yanaathiri mpaka vizazi vinavyokuja.
Eh. Mhm.
Vizazi vinavyokuja ndo vitaanza kujuta, ndo vitamlaumu, ndo mambo yale yale unakuta Mwafrika anasema bora nikafie baharini kipindi najaribu kwenda Ulaya.
Mm. Mm. Eh.
Mwafrika huyo anasema ni bora kabisa nikafie baharini kipindi ambacho najaribu kwenda Ulaya. Na wengine wanasema bora ningezaliwa mbwa Ulaya.
Mm.
Ni lugha tu wanazitumia watu wengine, bora ningezaliwa ningekuwa mpiga msafisha vyoo. Sasa Ukraine kama Ukraine, Mwakilembe, ni majuto ni mjukuu, kwa sababu Volodymyr Zelensky Myahudi huyu wa michongo mchongo, kiongozi mdogo kabisa, mchanga kabisa kwenye siasa za ulimwengu, amekuja ni wa moto, ni wa moto kuliko kawaida.
Mm. Mm.
Na ndio maana Wagiriki wa zamani hapo mwanzoni walikuwa wanasema kwamba memento, memento homo.
Mm. Mhm.
Mwakilembe, hicho ni Kigiriki, lakini pia hata Warumi wenyewe pia memento homo. Maana yake ni kwamba kumbuka wewe ni binadamu.
Yaani fanya mambo yote yale.
Mhm.
Utamaduni huu Wagiriki walikuwa wanautumia na baadaye Warumi walikuwa wanautumia, ya kwamba pale jenerali ama kamanda ama kiongozi anapoapishwa kupewa cheo fulani, cheo ambacho ni kikubwa zaidi, basi anakuwa anatafuta yule mtumwa, wale manyampara wanawaita wanyampara magerezani, anapewa kama kingao fulani hivi, anakwenda anamvalisha huyo kanali, kama ni kamanda yoyote yule, anamvalisha, alafu anamtamkia maneno kama vile anamnong'oneza kwa kumwambia memento homo, kwa maana kwamba kumbuka wewe ni binadamu, yaani fanya mambo yote yale, yaani mbali na cheo chako ulicho nacho, kumbuka wewe ni binadamu.
Mhm. Mm.
Na sasa hapo mbele kidogo ya kwamba anaambiwa kumbuka wewe ni binadamu na kumbuka pia kuna kifo.
Mhm.
Ilikuwa ni ujumbe ambao unawakumbusha viongozi kwamba cheo alichopewa haimaanishi kwamba yeye ni Mungu, haimaanishi kwamba yeye basi asikilize watu.
Mm.
Yeye ni binadamu, umeona, yeye ni binadamu na afahamu ya kwamba kuna kifo. Sasa Zelensky hajajua nature jinsi ilivyo. Ukishasababisha mauaji ya watu wengi sana, basi wewe kifo kinakusubiri. Na wewe utakufa vile vile.
Mm.
Tena utachukua muda mwingi sana, kwa sababu Zelensky mpaka pale alipo tayari wewe ni adui wa Urusi milele.
Mm. Eh.
Urusi hawezi kumsamehe Zelensky hata iweje, yule ni adui yao milele. Ni kama ule dada yule Anatalia aliyemuua Daria Dugina. Mwakilembe, nadhani Daria Dugina aliuawa katika miezi kama hii, kama unakumbuka vizuri, ni miezi kama hii.
Eh, ndio.
Sasa na sherehe zake nadhani makumbukumbu zake zimefanyika Moscow, zitafanyika Moscow kama sikosei, au zimeshafanyika, za kumkumbuka mtoto wa Alexander Dugina, mmoja ya watu maalum sana, watu muhimu sana katika utawala wa Vladimir Putin, ambaye amesemekana kuwa ndo amechangia pakubwa katika uundaji wa sera za nje, sera ambazo mpaka sasa zinawatia wazungu adabu, zinamtia Marekani adabu, mpaka sasa dunia inashangaa, haiamini kama huyu ni Vladimir Putin ambaye walikuwa wanamfahamu, ambaye aliingia madarakani mwaka 99.
Ah. Mhm. Eh. Eh. Mm.
Mwakilembe, Mamonto Homo.
Mm.
Sasa nimesikia taarifa chache kwamba kuna kundi la watu, kuna kundi la wataalamu kutoka Umoja wa Ulaya na upande wa Marekani ambao chini kwa chini wanamshauri Zelensky na kumuonya, wanamshauri na kumuonya kwa bwana, kuna vitu viwili: ukubali ujiuzuru, uachie nchi uondoke, uachie watu wengine, uingie mfumo mwingine ambao utakuwa na siasa za wastani, ambao hautakuwa ni kibaraka, ili kuokoa taifa lako, au ukae madarakani usubiri kupinduliwa ama kuuawa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Wanamshinikiza kwa sababu sasa hivi kinachoendelea ni kwamba kadri jinsi Zelensky anapewa misaada, ndivyo hivyo hivyo ambavyo Urusi anazidi kukasirika zaidi, ndivyo hivyo hivyo Urusi anazidi kuongeza makali zaidi, ndivyo hivyo hivyo Urusi anazidi kushambulia zaidi. Kwa hiyo maana ni kwamba ndio maana ikafika hatua Zelensky alifikiri yeye ameshamaliza baada ya kupewa msaada mabilioni ya pesa, akapewa aina 600 za silaha, akapewa mamluki, akapewa nafasi ya kupeleka wajeshi wake wakajifunze kuendesha ndege za kivita Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Polandi, Oklahoma, huko Marekani, kote huko wako wanajeshi wa Ukraine wanafundishwa uhasama, wanafundishwa uhuni, wanafundishwa unyang'au, lakini mwisho wa siku wanaenda kufia vitani.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Eh. Mhm.
Na ndio maana Zelensky amekiri mwenyewe Mwakilembe, amekiri kama anavyokuwa akikiri, lakini huyu bwana yeye ni kwamba amepewa misaada mingi sana, anataka wazungu wampe nini tena?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Amepewa misaada mingi sana Zelensky, anataka wazungu wampe nini? Kinachofuata watampa kifo, kinachofuata watampa kifo, kwa sababu baada ya mawindo mbwa hana thamani.
Mm. Yeah.
When the mission is over, a dog must die.
Mm.
A dog must die always.
Mhm.
Kwa Mwakilembe ni memento homo, kwamba Zelensky hajui kama yeye ni binadamu na hajui kwamba anayepambana naye.
Mhm.
Wewe Mwakilembe, kwa mfano nikupe siri moja.
Mhm.
Wewe unategemea silaha kutoka Marekani, kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani, kutoka Poland, kutoka na sehemu zingine ambazo hazijulikani, kwenye makundi ya watu tofauti tofauti, kutoka makampuni tofauti tofauti ya silaha duniani.
Eh. Mhm.
Sababu mpaka makampuni yanamsaidia Zelensky, makampuni ya pesa yanamsaidia, Makampuni mengi sana yanamsaidia Zelensky.
Mm.
Kwa hiyo lakini mwenzako yeye ambaye ndio Vladimir Putin mwenyewe, yeye hategemei silaha kutoka sehemu nyingine yote ile. Madini ya chuma anayo, kama ni cobalt anayo, kama ni viwanda anavyo, kama teknolojia anayo, kama ni uchumi anayo, kama pesa anayo, mifumo anayo, yani kila kitu anatengeneza kwa mkono wake yeye mwenyewe pasina kumtegemea mtu mwingine. Katika akili ya kawaida unamshindaje vita mtu wa namna hiyo? Mtu ambaye yeye ana viwanda vyake.
Iliyokuwepo ya Wagner waliokuwa wanapigana kama mashine, alafu sasa hivi inaonekana kama imepungua, na hii ni hatari kidogo kwa Urusi. Sasa shida hasa ni nini kwa mzee wetu Yevgeny Prigozhin?
Spidi ya nani imepungua Mwakilembe? Sijakuwa spidi ya nani imepungua?
Ya Wagner Group.
Hawana spidi tena, hali mbaya.
Ile ya kupigana kama mwanzo walivyokuwa wanapigana mpaka wanaitwa mizimu hii.
Mwakilembe, kwenye vita kama tulivyowaambia ndugu zetu wanaotufuatilia, sababu lengo letu kubwa sisi hapa ni kutoa taarifa na maarifa ili watu waepuke kuishi maisha ya michongo michongo kama tulivyoanza hapo mwanzo.
Ndio.
Sababu huenda kuna baadhi ya watu wanafikiri tumeanza tu kwenye vita, lakini lengo kubwa la IBM Channel na MBM Channel na kundi letu lile la wababa wa kivita na historia ya dunia ni kutoa taarifa na maarifa ili watu wafahamu historia yao, kwa sababu mtu ambaye haifahamu historia yake ni rahisi sana kwa mtu huyo kufanya makosa ama kurudia makosa ama kutumika ama kutumikishwa pasipo yeye kujua ama kusaliti utamaduni wake.
Yeah.
Na baadhi ya wanazengo wanasema kwamba mkataa asili siku zote hana akili. Na pia Mwakilembe, ni kufahamisha kitu kimoja kwamba wale ni wanajeshi wapo vitani. Wanajeshi sio maroboti, ndugu yangu Mwakilembe, kama wengi wanavyodhani. Wanajeshi sio maroboti, na ndio maana kuna kipindi siku moja nikasema kitendo cha Urusi kujiondoa katika upande wa mto Dnipro, watu wengi sana walikashifu na kuongea mengi katika ya kwao, wakidai ya kwamba oh, Urusi ameisha, Urusi ameishiwa mbinu, Urusi si chochote huyu, Urusi kwanza atumia silaha za zamani, kwanza huyu anasaidiwa tu, kwanza mambo yakawa mengi, wakazungumza mambo mengi sana vijana hawa wa Msoga. Lakini sasa Mwakilembe, kuna kitu inaitwa regrouping, withdrawing and regrouping. Nadhani siku moja Mwakilembe nilikwambia kwamba katika vita withdraw na kufanya regrouping sio dhambi, sio makosa, lakini kama unaona upande wako ambao upo hali ni ngumu, you just withdraw and regroup. Na ndio maana Mwakilembe, una siku moja nilimsikia huyo huyo bwana mzee wetu mzee Prigozhin, mzee Prigozhin huyo ambao ndio kiongozi ambao ndio rais wa Wagner Group, kundi ambalo lipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Urusi. Lakini vita vya Urusi na Ukraine ni vita tofauti kidogo, kwa sababu utakumbuka wale ndio wako walikuwepo Afrika huko, si Sudani, si Rwanda, si Burkina Faso, si Afrika ya Kati, si Mali, Venezuela, Syria, wokote huko Wagner walikuwepo. Lakini Mwakilembe, vita vya Urusi na Ukraine ni vita tofauti. Vile ni vita vya kimataifa. Vile ni vita vya kimataifa, ni vita vya dunia. Na ndio maana mimi nikawaambia watu mnasubiri vita vya dunia viishe, vianze. Ndio vimeshaanza hivyo. Kwa mtu yoyote ambaye amekaa sehemu anasubiri eti vita vya dunia ndio vya tatu vianze, anasubiri sio nini? Hivyo ndio vita vya dunia vimeshaanza, huku Urusi na Ukraine, kule Israeli na Palestina, huku Irani na yeye, kule China na Taiwan, kule Korea Kaskazini na Korea Kusini, kule si Venezuela, huku si wapi.